Haya bwana mpendwa msikilizaji wa channel yetu hii ya Habari Mpya G5, karibu sana tukupe taarifa ambazo zinazoendana na timu ya Tanzania Simba Sport Club kuelekea hapo kesho katika mchezo wake wa nusu fainali, mchezo wake wa raundi ya kwanza pale ambapo anapokwenda kukutana na timu ya Stellenbosch kutoka nchini South Africa. Bwana, kuelekea katika mchezo huo ambao utachezwa hapo kesho nchini Tanzania katika uwanja ambao uko huko visiwani Zanzibar, kiwanja cha Amani Stadium. Bwana, msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali ameongea mambo mengi sana kuonyesha kujigamba na mambo kibao kuhusiana na mchezo huo wa hapo kesho. Lakini pia nje ya Ahmed Ali, beki wakati Chef Malone ameongea pia kuhusiana na wachezaji jinsi ambavyo walivyojiandaa. Bwana, nikikupitisha haraka haraka pia katika mazungumzo ya Ahmed Ali, amezungumza akisema kwamba dhamira yetu ni kuwa timu ya kwanza Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika. Na hilo ndilo ndugu zangu linalowezekana. Hilo ni jambo ambalo linalowezekana kabisa. Twendeni kesho uwanjani. Njoo uandike historia yako, hata siku ukizeeka unahadithia kwamba nilimuona Kibu Dennis Prosper akipeleka Simba fainali. Nilimuona Ngoma akipeleka Simba fainali. Nilimuona Mpanzu akipeleka Simba fainali. Maneno hayo ameyazungumza semaji kama anavyojiita Ahmed Ali wakati akiwa anaongea na wanasimba wa tawi la Kitumba lililopo huko nchini Zanzibar. Lakini pia vile vile amezungumza maneno mengine akisema kwamba tuna vita kubwa mbele yetu, lakini tukishikamana kweli kweli Simba anakwenda fainali kiurahisi kabisa. Tumeshacheza mechi ngumu sana, tumeshakutana na wapinzani wagumu sana, hatushindwi kwa Stellenbosch. Hili jambo lipo ndani ya uwezo wetu kuipeleka Simba fainali. Hatumdharau mpinzani wetu, lakini kiukweli sisi ni mkubwa kuliko yeye. Lazima tukamwonyeshe kwa vitendo. Safari yetu kuu ni fainali. Bwana, hayo ni moja ya maneno ambayo ameyazungumza msemaji wa timu ya Simba Sport Club Ahmed Ali wakati alipokuwa akiongea na wanachama wa Simba katika tawi lile la Kitumba huko visiwani Zanzibar. Lakini pia hapa nimekuambatanishia na maneno ambayo aliyokuwa akizungumza beki huyu wakati Chef Malone. Angalia hapo utaona video yake wakati akiwa anazungumza. Basi bwana, ukimaliza kuangalia video hii usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kupata vitu kama hivi na vitu vingine vingi sana ndani ya channel yetu hii ya Habari Mpya G5. Basi bwana, kufikia hapo mimi kwa dakika hizi sina la ziada kuhusiana na mchezo wa Simba hapo kesho. Nikutakie kila laheri na uweze kutoa comment yako hapo kwamba unaitakia mema au unaitakia jambo gani timu ya Simba hapo kesho inapoingia dimbani na mpinzani wake huyu kutoka nchini South Africa, Stellenbosch.
Well, the precautions we have to take is to play simple, because the more you complicate, the more the game becomes difficult.
Bye bye, endelea kubaki na mimi, bonyeza neno subscribe.
So we just need to play simple where necessary, especially in the defense line and the midfield, because mistakes around us, those areas can lead to goals. So we just need to be more concentrated and make sure we play as simple as possible, not to concede at home, because a positive result here will give us a ticket to the finals away from home.